Walimu wilayani Rorya mkoani Mara wameaswa kuendelea kujituma katika utendaji kazi wao kwa lengo la kuongeza ufaulu kwa wanafunzi. Hayo yamebainishwa na Benedict Raymond aliyekuwa afisa elimu msingi wilayani humo katika sherehe za kumuaga baada ya kustaafu rasmi.
Yaani wana remedial classes. Baadhi ya shule watoto wanakwenda saa 12, wanaanza vipindi kabla ya saa 1:30, kabla ya saa 2. Huu ni moyo wa kujitoa, ni moyo wa kizalendo. Nawapongeza sana walimu wote. Na nawashukuru sana kamati iliyoandaa shughuli hii. Naomba tuwapigie makofi. Walipokaa kikao cha kwanza niliona wachache, lakini mawazo yao yalipoingia kwenye magrupu yakapokelewa. Kwa hiyo kitendo cha walimu kupokea mawazo ya watu wachache ni ishara kwamba kuna upendo ndani yenu kwangu. Ninawashukuru sana kamati kwa kujitoa, lakini pia ninawashukuru walimu kwa kujitoa kwa michango yenu na zaidi kwa kuhudhuria. Ninatambua kwamba sio wote waliohudhuria, lakini natambua kwamba wapo waliochanga lakini hawajahudhuria. Ninaomba mfikishe salamu zangu za dhati kabisa. Mara nyingi ni wanasema nawapenda sana, lakini kuna mahali kwenye Biblia imeandikwa hivi, upendo wetu usio ni maneno, yani kwamba nakupenda. Tena wamesema kwamba usio ni upendo wa maneno wala wa ulimi. Upendo wangu sio wa ulimi. Si mnanielewa? Upendo wangu ni jitahidi nifanye kwa matendo na kwa ukweli. Nikikwambia jambo nafanya, naongea kwa upendo na kwa ukweli. Kuna walimu ambao walikuwa ni wasumbufu, nimewaita nyumbani ofisini kwangu zaidi ya mara mbili, na waeleza umuhimu wa wao kufanya kazi na kushika maadili ya kazi. Nao ni mashahidi. Lengo langu ni kwamba tufanye haki. Na hii haki, mimi ni Mkristo, kwenye vitabu vyote vya dini vimeandika juu ya haki, ingawa Qur'ani sifahamu. Lakini kitabu kimoja cha Ufunuo wa Yohana 1, sio Ufunuo, waraka wa Paulo kwa Yohana 1 sura ya 2 mstari wa 29, Biblia imeandika hivi: if we know that he is righteous, also know that everyone who does righteousness is born of him. Ukitambua, ukijua ya kwamba Mungu wetu ni wa haki, basi watu wote wanaofanya haki wamezaliwa na yeye.
Kwa upande wake, mkurugenzi wa halmashauri ya wilaya ya Rorya Abdul Mtaka anasema kwa sasa viongozi waige utendaji kazi wa aliyestaafu ili kuongeza ufanisi wa kazi.
Kimsingi sherehe ni ya kumwaga ambaye alikuwa mfanyakazi mwenzetu, amefikisha umri wa kustaafu, anastaafu, anaondoka kwenye utumishi wa umma. Kwa hiyo sitakuwa na maelezo mengi sana, nitazungumza tu mambo matatu. La kwanza ni vile ambavyo mimi namfahamu Mr. Raymond, kwa sababu nimekuja vile sasa hivi na miezi mitatu. Kwa hiyo hichi kipindi ambacho nilikuwa naye na namna ambavyo tumeshirikiana na kazi ambazo tumezifanya, alikuwa ni mfanyakazi mzuri na kuna vitu vingi ambavyo mimi nilikuwa sivijui kabisa, lakini yeye kwa nafasi yake tulishirikiana vizuri, pia vingine akawa ananielekeza kwamba hapa tunafanya hivi. Hilo na namshukuru sana. Lakini la pili, kwa umri wake pia ni mtu mzima. Kwa hiyo kuna vitu vingine kwa utu uzima wake alikuwa ananielekeza pia kwamba umekuja wewe ni mgeni hapa, kuna moja mbili tatu. Ile tofauti na utendaji wa kazi, yani vitu vingine kabisa. Kwa hiyo alikuwa ananihusia sana na kunishauri kwamba kuna moja mbili tatu unatakiwa uzingatie sana unapofanya kazi, na vile unapoendelea kufanya kazi utajifunza mengine mengi. Kwa hiyo hilo la pili. Lakini la tatu ni kumpongeza. Kumpongeza kwa sababu kwenye utumishi wa umma kuna changamoto nyingi. Kwa mtu kufanya kazi kwa miaka yote mpaka unafikia umri wa kustaafu, pia kuna changamoto nyingi. Kwa kuna vitu vingi sana ambavyo kakutana navyo akavumilia. Kuna vitu vingine ambavyo alikutana navyo vya kukatisha tamaa, lakini hakukata tamaa.
Vile vile viongozi mbalimbali wanatoa nasaha zao katika sherehe hizo.
Tukutakie La heri huko unakokwenda. Tunaamini tumeshirikiana na wewe katika mambo mbalimbali, hasa katika kuwalea walimu na watumishi kwa ujumla. Mimi nisiwe na mambo mengi, maana najua unajua nini namaanisha. Nikutakie kila la heri, lakini ukawe mchango mkubwa kwa nchi na familia kwa ujumla. Baada ya kusema hayo,
Mheshimiwa mgeni rasmi na kiongozi wangu, mzee wangu Raymond, kwanza nifurahi sana kujumuika na wewe kwenye event hii kubwa. Hakika hii ni historia katika maisha yangu naamini. Kwa niaba ya wakuu wa shule wote wa Rorya, wakati nakuja tuna kundi letu, niliwaambia jamani, naenda kwenye sherehe ya kumwaga mzee wetu afisa elimu Raymond anastaafu. Wanaahidi kukuombea sana katika kipindi chote cha maisha yako ya hapa duniani. Baada ya kustaafu, wakuu wa shule wote wa Rorya wanaahidi kukuombea sana. Binafsi kama mwenyekiti na Mr. Chota niseme kidogo kwa huyu mzee. Ndugu zangu walimu, kuna kitu cha kujifunza kama kaimu afisa elimu alivyosema kwa huyu mzee wetu. Ni mzee anayejua kutengeneza mahusiano. Kama mnafahamu, ukitaja wakuu wa shule mara nyingi wanatoka idara ya elimu sekondari. Idara ile inao viongozi na mmoja wao yuko hapa mbele. Mimi nimekuwa nikifurahi kila wakati ninapokutana na bosi wangu Mr. Mchana, mara nyingi wanakuwa na Mr. Raymond. Kwa hiyo hii ni kuonyesha wazi kwamba huyu mzee Raymond hakuwa mchoyo wa ushirikiano. Mzee, hongera sana, na mimi kama kiongozi umenipa kitu kikubwa sana. Lakini kingine ulichonifundisha mimi mzee ni kujiamini. Pale unaposimama kama kiongozi, kujiamini kwenye swala unaloliamini ni jambo la msingi.
Ni kwamba hatuna sababu ya kuhuzunika kwa kigezo kifuatacho. Tukilalamika kwamba unaondoka, lakini tutaambiwa anayeondoka amefikisha umri wa kustaafu kazi. Lakini Mwenyezi Mungu anatujibu, umeona nimewapa mwajiri kijana. Kwa maana hiyo bado tuna kila sababu ya kushukuru. Ukichukua uwiano sasa wa kihesabu, wewe una miaka 60, tumepata mwajiri wa miaka 40 na kurudi nyuma. Ukijumlisha unapata 100. Ukigawanya kwa mbili unapata 50. Kwa hiyo mambo ni 50-50. Ndiyo maana unaona hii hali hapa, tutakata rumba, tutakunywa, tutafurahi. Kwa hiyo hatuna hofu.
Sasa mimi sijui huyu pacha wangu nisemeje. Hivi nyinyi mnajua maana ya pacha? Sasa kama pacha na kuacha, inawezekana umejifunza mengi kwako, umejifunza mengi kutoka kwake, alafu anaacha unaanza kusikitika. Ndio hayo yaliyoko kwangu sasa. Lakini ndugu zangu walimu wapendwa, mbele yetu tuna mwajiri na yule ambaye tunamwaga. Kati ya watu ambao wanamfahamu vizuri, mimi naweza nikajisifu kuwa ni namba moja. Kumbukeni kuwa
Leaders School ni moja kati ya shule zinazofanya vizuri kitaaluma. Shule inapatikana kata ya Raranya, wilaya ya Rorya, mkoa wa Mara, nchini Tanzania. Ewe mzazi, mlete mwanao apate elimu bora. Pia mwanao atajengewa msingi bora wa kumjua Mwenyezi Mungu kuanzia darasa la awali mpaka darasa la saba. Kwa mawasiliano unaweza kuwasiliana nasi kupitia namba za simu 0759 12 26 49 au 0784 27 82 90 au 0676 47 82 90. Wote mnakaribishwa. Shule ya Moregas English Medium iliyopo Sirari wilayani Tarime, mkoa wa Mara, nchini Tanzania inakutangazia nafasi za masomo kuanzia darasa la awali mpaka darasa la saba, bila kusahau baby class. Ewe mzazi, bado hujachelewa, mlete mwanao apate elimu bora. Kwa mawasiliano piga simu namba 0689 90 01 02 au 0769 04 80 00.